بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام التي هدانا إليها وما كنا لنهتدي إلى الإسلام لولا أن هدانا الله، اعترافا بالجميل لمن صنع إلينا معروفا بإيصال هذا الدين إلينا. نصلي ونسلم على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه وسن بسنته وسلك طريقه إلى يوم الدين. الشكر موصول لإخواننا في كندا على حسن القراء وعظمة الترحيب، ترحيبا يعجز عنه البيان. الشكر موصول لإخواننا ومشايخنا الكرام في حلقة كiswahili على حسن التنظيم، وخاصة على الجهود المبذولة والاتصالات المستمرة لتنظيم هذا الملتقى. نشكرهم خاصة على حسن اختيار موضوع الملتقى، ألا وهو الاستقامة. الشكر لجميع الإخوة والأخوات الذين تجشموا مشقة السفر لحضور هذا الملتقى العظيم، الإخوة من أمريكا وأوروبا وأفريقيا، لا لشيء إنما لطلب رضوان الله سبحانه وتعالى ورحمته. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. نخص بالذكر إخواننا المشايخ الذين قدموا من بلجيكا وسويد، وأخونا الفاضل الذي سمعنا به وبجهوده الدعوية كثيرا، وها نحن اليوم نحظى اللقاء به، ألا وهو الشيخ يوسف. نشكر أيضا قبوله تشريف هذا الملتقى بالحضور. ثانيا، اسمحوا لي أيها الأفاضل أنقل إليكم تحيات إخوانكم المسلمين في burundi والذين يتابعون ببالغ الاهتمام تنظيم هذا الملتقى وانعقاده، ويرجون لكم من الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد والسكينة والرحمة. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hakuna neema kubwa ambayo tunastahili kumshukuru kwayo kama neema ya Uislamu. Kuwa Waislamu ni neema kubwa wakafa. Tukose neema zingine, lakini tukiipata hiyo itakuwa imejazia zingine ambazo tutakuwa tumezikosa. Anayekutendea wema ni lazima umlipe wema. Kupata neema hii ya Uislamu ni kupitia kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hatuna budi kuweza kumswalia Na kuombea rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimfikie yeye na alize na sahabaze na pia Waislamu wote ambao watashikamana na mwendo wake na wakaipita njia yake hadi siku ya Kiyama. Niruhusuni ndugu zangu Waislamu waheshimiwa, mabibi na mabwana, niweze kutoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu Waislamu wa Canada kwa mapokezi makubwa na mapokezi mazuri ambayo mtu unaweza kushindwa kuelezea. Pia niwashukuru ndugu zangu, mashekhe zangu katika jumuiya ya Kiswahili Halaqah kwa mipango mizuri ambayo waliiweka na juhudi kubwa ambazo wanazozitoa na mawasiliano ya mara kwa mara kwa ajili ya kuboresha maandalizi ya mkutano huu. Niwashukuru hasa kwa kubwa zaidi kuweza kuchagua unwani ya multaka huyu kuwa ni al-istiqama. Bila shaka ni kuchagua ambako bila shaka kulikuwa na baraka. Acha niwashukuru pia ndugu wote ambao walikubali mchoko wa safari hadi kufikia hapa kutokea Amerika, kutokea Ulaya na pia kutokea Afrika. Hakuna ambacho kilichowaleta isipokuwa ni kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakifuzana mafunzo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia sakina, huwateremshia utulivu, huwateremshia huruma na pia huwaletea malaika ambao wanawazunguka pale ambao walipofika. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko aliyoko anawataja kwa malaika ambao wanapatikana huko. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ambao tulijumuika hapa kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina yetu ayataje huko mbele ya malaika kwa ajili ya kutusifia kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mlioifanya ndugu zetu wa Kiswahili Halaqah. Acha pia niwashukuru ndugu zangu mashekhe ambao walikuja kutoka katika nchi ya Belgique na wengine kutokea Sweden, na pia nimshukuru ndugu yangu kaka yangu ambaye nimemsikia muda mrefu na juhudi zake sana katika dawa. Leo nimepata bahati ya kuweza kukutana naye katika mkusanyiko kama huu. Namshukuru pia na yeye kuweza kukubali mwaliko na kuja kuutia shime na kuutia heshima multaka huu, nayo ni Sheikh Yusuf kutokea nchi ya Kenya. Niruhusuni watukufu mabibi na mabwana, niweze kukufikishieni salamu za ndugu zenu Waislamu katika nchi ya Burundi, na ambao wengi kati yao baada ya kujua kwamba tunaondoka kushiriki katika kikao hichi walipenda wakifuatilie kwa karibu, na ninaelewa wengi kati yao hivyo wanafuatilia kikao hichi na wanakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikao hichi kiwe na taufik na sadad na sakina na rahma. Ndugu zangu waheshimiwa mabibi na mabwana, nami pia nilipata bahati ya kuweza kupata mwaliko nishiriki katika multaka huu kwa mara ya pili, ambapo mara ya kwanza nilishiriki katika multaka uliofanyika katika mji wa Arizona, mwaliko kutoka kwa ndugu zetu wa Kiswahili Halaqah. Na washukuru kwa mara ya tena kuweza kutupa uaminifu wa kuweza kushiriki katika vikao kama hivi vya kiimani. Waheshimiwa mabibi na mabwana, acha nianze kwa kutakeni udhuru, muniwe radhi Pengine hamtopata yale ambayo mlitegemea kutoka kwangu, yale ambayo mlikuwa mnafikiria kwamba mtayapata kutoka kwangu kupitia muhadhara huu, pengine msiweze kuyapata kama jinsi mlivyotarajia. Lakini wacha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote yale ambayo yatatuwezesha kusikose ndani yake faida kwa wale ambao watayasikia. Wa bismillahi majraha wa mursaha. Mudakhalati fi hadha almultaqa biunwan, yani sehemu ambayo nimechaguliwa kuweza kuzungumzia katika multaka huu ni misingi ya njia kuipata istiqama. Misingi ya njia ya kuipata istiqama ndiyo janibu ambayo nilichaguliwa niweze kuzungumzia katika mkusanyiko huu. Kwa hiyo nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kunipa uwezo wa kuweza kufikisha machache katika yale ambayo niliyaandaa. Na pia nitawataka radhi mashehe zangu katika Kiswahili Halaqah kwamba pengine nisendi sambamba au si lan ataqayyada bil mawdu' alladhi ukhtira li, nitapiga mbizi huku na huku. Sawfa azuru kulla bustanin wa min kulli bustanin sa'aqtifu zahra biidhnillah. Taarifu al-istiqama: ma'rifatu ahwali shay'i farun an ma'rifatihi kama yaqulu ulama'u al-usul. Nitaanza kuarifu kufanya taarifu ya istiqama, pamoja na kwamba ndugu yangu Sheikh Sinani kutoka Sweden na pia ustazi wangu Sheikh Yusufu waliweza kuzungumzia taarifu hiyo, lakini haitakuwa vibaya kama tutarudia tena, kwa sababu ndivyo tulivyopanga mudakhala wetu. Istaqama shay'u i'tadala wastawa. Kwenye lugha tunaposema istiqama, manake ni kitu ambacho kilinyooka, hakikupindapinda, kilinyooka. Ndiyo maana ya istiqama kwenye lugha. Ukimuuliza Mwarabu yoyote, kwa sababu istiqama ni neno la Kiarabu. Kwa hiyo ukimuuliza Mwarabu yoyote istiqama maana yake nini, atakwambia ni i'tidal, ni kunyooka, ni kuwa sawasawa na kutokuwa na kupinda. Lakini katika istilah mtu unaweza ukaipatia taarifu nyingi, unaweza ukapitia istiqama taarifa nyingi, lakini zote kuna nafasi ambapo zitakutana. Kuna vitu muhimu ambavyo taarifu zote za istiqama zinakutania eko. Luzumu sharia fi tauhidi wal ibadati wal akhlaq. Hii ni taarifu mojawapo miongoni mwa taarifati za istiqama, kushikamana vilivyo kupitia sheria, kushikamana vilivyo kupitia sheria kuhusu mambo ya tauhidi ya kumpokesha Mungu, kuhusu mambo ya ibada, ni namna gani utamwabudu Mwenyezi Mungu, ni lazima ufuatie sheria, na pia kushikamana na tabia zilizokuwa njema kama jinsi tulivyopangiwa na sheria. Hii ni taarifa ya istiqama. Taarifu nyingine ya istiqama ambayo utakutana haina tofauti sana na hii iliyotangulia, luzumi awamirillah wajtinabi nawahihi wa ma'rifat athari dhalik. Taarifu nyingine ya istiqama ni kwamba ni kushikamana, kulazimika, kuto kuachana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuto kusogelea makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuweko na alama, kuweko na athari ya wewe kushikamana na maamrisho hayo au kuachana na makatazo hayo, kuweko na athari ambayo itaonekana katika maisha yako au katika vitendo vyako. Usus au turuq tahqiq al-istiqama, misingi ya kuweza kupata njia ya istiqama. Haya aliyozungumzia ustadhi wangu Sheikh Yusuf jana kwa mapana na marefu, wa binaan alayhi saamuru alayhi murura alkiram ala rajulin karim. Asairu ala hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, wa khulafai rashidin radiyallahu anhum, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam: usikum bitaqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in 'abdan habashiyan ta'ammara alaykum fa innahu man ya'ishu minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'uddu 'alayha bin nawajidh. Ndiyo njia pekee za kuipata istiqama. Misingi ya kuipata istiqama ni hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha kwamba ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ninakuhusieni muwe watu wenye kusikia na kuyafuata yale au kuyatii yale ambayo mliyasikia, japokuwa yule ambaye atakuwa amekuamrisheni, japokuwa yule ambaye mtakuwa mmesikia kwake yale ambayo mtamtii kwayo, awe ni mtumwa kutoka Habeshi. Wakati huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawazungumzia wengi waliokuwa hapo walikuwa ni watukufu wa Quraishi. Kwa hiyo akawaambia kwamba hata akiwa ni mtumwa kutoka Habeshi, manake ni kitu kidogo sana kati yenu, au kitu kisichokuwa na thamani, au mtu asiyokuwa na thamani kati yenu, lakini akiwa tayari kiongozi wenu na akakuamrisheni mkasikia yale ambayo mliyosikia, basi ni juu lenu kumsikiliza na kumtii. Mtume akasema, na hakika ambaye ataishi sana kati yenu ataziona tofauti nyingi. Ataishi sana kati yenu ataziona tofauti nyingi. Maneno haya wanaambiwa maswahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya miaka 1400 na kidogo, ndiyo anawaambia maneno haya. Ataishi kati yenu ataziona tofauti nyingi, tofauti ambazo wakati mwingine mtu utashindwa la kushika na utashindwa na la kuacha. Nishike nini, niache nini, hutoelewa. Huyu atakwambia haya na atakuonesha Mungu ndio alisema, na huyu atakwambia haya atakuonesha Mungu ndio alisema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuonesha njia ya mkato ili uepukane na tofauti hizo. Alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, mwenendo wangu, nilivyofanya, nilivyoishi ndivyo muishi. Makhalifa zangu viongozi ambao walikuja baada yangu kuendeza Uislamu, mwenendo wao, maisha yao ndio muishi kama jinsi walivyoishi. Hiyo itakuwa ni njia nyinyi ya salama ya kuweza kuipata istiqama. Lakini mkitafuta njia zingine za mashariki na magharibi, basi itakuwa kwenu itakuwa ni hatari. Muntalaqu al-istiqama huwa at-tawjih an-nabawi fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, qul amantu billahi thumma istaqim. Unapozungumzia suala la istiqama, huwezi ukasahau maneno ya yule sahaba kama alivyosema Sheikh Sinani jana katika muhadhara wake, maneno ya yule sahaba ambaye alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie katika Uislamu jambo ambalo sintokuwa na haja ya kumuuliza mwingine baada yako, yani litakuwa limenitosha katika maisha yangu ya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uwe na istiqama. Kuna mambo mawili kwenye hadithi hii. Amantu, sema, manake lazima uwe na yale ambayo utayasema, na yale ambayo utayasema ni tafsiri ya yale ambayo unayabeba moyoni. Maanake lazima kuweko na itikadi ambayo unaibeba moyoni. Itikadi hiyo itamke, Sema kuwaambia watu kwamba Mungu ni mmoja, ndio itikadi yako ambayo inakufanya uwe Muislamu. Sema kuwaambia watu kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, ndio itikadi yako ambayo unaibeba kama Muislamu. Thumma staqim, thumma staqim, kisha unyooke. Thumma staqim, kisha athari ya haya ambayo unayatangaza yaliyokuwa moyoni mwako yaonekane katika maisha yako ya kila siku. Ndiyo maana thumma staqim, kisha athari ya yale ambayo unayaamini, fikra ambazo unazozibeba zionekane katika maisha yako ya kila siku. Wayuayiduhu qawluhu ta'ala fastaqim kama umirt waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Wa qawluhu ta'ala ihdina as-sirata al-mustaqim. Hizi aya zote ambazo nilizozisoma zinaashiria ni wapi kulitokea tumepata suala la istiqama katika dini hii tukufu. Lakini wacha tuchukue hii aya ya mwisho ambayo sote tunaisoma kila siku, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia ambayo iliyonyooka. Njia iliyonyooka manake tupatie istiqama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie istiqama, na haya maombi tunamwomba Mwenyezi Mungu kila siku. E Mwenyezi Mungu, tuongoze katika njia iliyonyooka, tupatie istiqama. Kwa sababu kama haukuwa katika njia ambayo iliyonyooka, utakuwa katika njia ambayo iliyopinda. Na ndio maana baada ya ihdina sirata almustaqim, Mwenyezi Mungu akasema tuendelee kutuonesha siratul mustaqim ni akina nani? Sirata alladhina an'amta alaihim, ni njia ya wale ambao uliowaneemesha, wale ambao uliwapatia neema ya kuujua Uislamu, wale ambao uliwapatia neema ya kuutamka Uislamu na kuutekeleza katika maisha yao ya kila siku. Hili ni kundi limoja. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, hili ni kundi limoja, ni kundi ambalo lililonyooka. Sasa kuna kundi la pili, ghairi almaghdubi alaihim, usituongoze katika njia nyingine. Hii ni ya kwanza, ndiyo tunakuomba utuongozeko. Na kuna njia nyingine ambayo tunakuomba utukinge nayo, ni njia ya wale ambao almaghdubi alaihim, uliyewakasirikia kwa sababu waliujua ukweli na wakauona wakakosa kuufata kiukaidi tu, wala dhalin, au wale wengine ambao waliutafuta kwa kubahatisha bahatisha, mwisho wacha tupite njia hii, kisha wakapotea. Kwa hiyo tukinge na njia ya wapotevu kwa njia yote ile ambayo iliwafikisha katika upotevu. Ndugu Waislamu, waheshimiwa mabibi na mabwana, ili Uislamu uwe sahihi, ili uwe na ushahidi wa kutuonesha kwamba una imani, ili tuamini kwamba una imani, kunahitaji ushahidi. Tunahitaji ushahidi wa kuonesha kwamba yale ambayo unatuambia kwamba una imani kweli unayo imani moyoni mwako. Na ushahidi huyo ni matendo. Ni vitendo ndio vitatuonesha kwamba yale ambayo unayetuelezea yanalingana na yale ambayo unayaishi katika maisha yako ya kila siku. Ni lazima kuweko na ushahidi wa yale ambayo unayetangaza kama imani yako. Ni lazima kuweko na ushahidi ambao tutaiona sisi kwamba huyu ni mwenzetu au sio mwenzetu, yuko katika istiqama au hayuko katika istiqama. Kwa ushahidi tutautoa wapi? Tutautoa katika matendo yako, kwamba huyu yuko katika istiqama au hayuko katika istiqama. Qala imamun fi tabi'in, laysa al-imanu bitamanni walakin ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-jawarih. Kwa hiyo kwa ajili ya kufasiri hilo, kuna kiongozi mmoja katika matabi'in alifasiri imani akasema, Laisa al-imanu bitamanni, imani haiwezi kuwa kwa mtu kutamani kwamba mimi ni mwaminifu bwana, mimi ni mwaminifu bwana, kwa maneno ambayo unayasema kwamba mimi ni mwaminifu. Hiyo siyo imani. Imani anasema ni kile ambacho kilichotoka moyoni, ni fikra ambazo zilizokuwa moyoni mwako kisha zikasadikishwa na matendo yako. Hiyo ndiyo imani. Ukituambia wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na unaiamini siku ya mwisho, lakini kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yafanyike alafu uyafanyi, manake hukutuonesha imani ya kile ambacho unachokiamini. Kwa hiyo ni lazima nguvu ya imani iwe na mwanga, mwanga ambao utakuwa na nguvu. Nguvu ya imani lazima iwe na nguvu katika matendo ambayo anayatenda mwanadamu. Nguvu ya imani, yale ambayo anayaamini mwanadamu ndiyo ambaye yamuelekeze katika maisha yake ya kila siku. Waqad wasafa Allahu subhanahu wa ta'ala quwwata al-imani wa sultana ala al-jawarih haythu ja'ala al-amala as-saliha min abraz sifati al-mu'minina faqal ba'da al-'iyadh bihi min ash-shaytani ar-rajim qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba imani inayo nguvu, na hiyo nguvu ya imani ni lazima ionekane katika matendo yako na maisha yako ya kila siku. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Mu'minun, hakika wamefaulu waaminifu, hakika wamefaulu waaminifu. Imani ni nini? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wananyenyekea. Kwa hiyo ushahidi wa kuonesha kwamba wewe una imani, kuna kitu ambacho unachokiamini, ni lazima uwe unaswali, na sio kuswali tu, katika swala yako uwe ni mwenye kunyenyekea. Swala ni uhusiano kati ya wewe na Mola wako, na Muislamu ambaye asiyoswali ni sawasawa na kiwiliwili kisichokuwa na kichwa. Muislamu ambaye sio swali ni sawasawa na kiwiliwili kisichokuwa na kichwa, au ni sawasawa na mfano aliyotupa Sheikh jana kwamba mwanadamu anaundwa na nyama ambayo ni mwili na pia anaundwa na roho. Sasa wewe itakuwa ni mwili usiokuwa na roho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum fi salatihim khashi'un. Dalili ya imani ni lazima tuwe tunaswali. Dalili ya imani ni tuwe tunanyenyekea katika swala zetu. Dalili za imani si swala zetu ni swalatul khiyari, yani swala tunasali tunavyotaka. Swala ina wakati wake, halafu kuna namna inavyosaliwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta sallu kama raaitumuni usalli. Swala kwa uaminifu ina nyakati yake, nyakati zake maalum. Kisha Mtume anasema swalini kama mlivyoniona mnasali, hakuna kuzidisha wala kupunguza. Usije ukasema acha mimi nizidishe ili niboreshe zaidi. Kuna pale ambako kuna kuanzia na kuna pale ambapo tunapoishia. Wewe anzia pale ambapo tunapoanzia na uishie pale tunapoishia. Hapa katikati ndio utumikie. Lakini kuanzia nje ya kule tunakoanzia au kutumika zaidi ya kule ambako tunakoishia, kazi yako itakuwa ni habaa manthura, itakuwa inapotea bure. Utakuwa unafanya kazi ambayo haina faida.
Ni lazima ufuate yale ambayo ulichapiwa na Mwenyezi Mungu kwenye kitabu na Sunna. Jana uiswali alfajiri ya kesho. Hii ni salatul khiyari, unajipangia mwenyewe muda. Tuswali swala zetu na kila mara tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali, kwa sababu kuna wakati mwingine hata kuacha kuswali ni bora kuliko ni kuswali. Pale ambapo unaposwali alafu swala yako inakunjwa, alafu ndio inakuwa unarushiwa wewe adhabu ya mara mbili. Kumbe afadhali usingeliswali swala ya kipuuzi ya aina hiyo ili usipate adhabu kama hiyo. Tuswali kama vile tulivyopangiwa kusali na pia tuswali kama vile tulivyotakiwa kusali. Hakuna mambo ya kujiwekea na hakuna mambo ya kutoa kwa sababu yaliwekwa. Ukijaribu siku moja kusema kwamba tena kila mtu anajiswalia mwenyewe, hakuna mtu anamswalia mwingine. Tulikuwa na mzee mmoja huko nyuma, wakati watu wanapotoa mawaidha kuonesha adhabu kali za watu wasioswali, wewe kama unaswali nyumbani kwako na uamrishi mke wako na watoto ili waswali, swala zako zitakuwa ni bure. Huyo mzee anawaamrisha watoto zake hawamkubali, mke wake hamkubali. Akaona kumbe njia rahisi ni kuwa ninawaswalia. Yuko na mko mmoja na watoto wane. Kwa hiyo swala ya dhuhuri ataisali rakaa ngapi? Kwa sababu anaanza ya kwake. Usalli faradha salata dhuhuri ya kwangu, Allahu akbar. Akimaliza rakaa nne salata dhuhuri ya mke wangu, Allahu akbar. Ya mtoto wangu Juma, ya mtoto wangu nani, mpaka anamalizia watu wane. Mwambia huyo ni upuuzi mzee, unafanya upuuzi. Hukuswali wewe wala hawakuswali wao. Kwa hiyo ni kila mtu aweze kujiswalia. Au unasema siku moja, mimi leo bwana nasikia uvivu, nasikia mchoko, au leo niko nasikia na nashati kidogo, wacha nipige swala za leo mpaka wiki nzima, halafu nipumzike. Kanat ala almu'minina kitaban mawquta, iliwekwa wakati maalum kwa siku na saa. Swala ya alfajiri bwana, leo mimi nina nashati, badala ya kupiga rakaa mbili, wacha nipige zangu rakaa 10. Hautopata thawabu za rakaa mbili na hautopata thawabu za rakaa 10. Tulipangiwa swali kama tulivyopangiwa na kwa muda ambao tuliopangiwa. Kuna mambo mengine kwenye dini usitumie akili. Ndiyo akili yako inaweza kukwambia hichi ndio sawa, lakini jaribu kuchukua yale ambayo uliambiwa na akili yako uyapeleke pia kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mungu alisema nini kuhusu haya? Mungu alisema nini au Mtume alisema nini kuhusu haya? Iwapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambaye atakuwa aliamua kuhusu hilo ndio ufate, japokuwa akili yako itaona kwamba hapa bwana hamna akili bwana, waliofanya hivi namna gani? Fanya mambo yasiyokuwa na akili bwana. Kuna mfano tunautoa kila siku. Mtu kwa kutumia akili yako unaona kwamba yale ambayo uliyoyaona wewe kuwa ndiyo sahihi, kumbe hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba, kama muhadhara tuliosikia jana wa Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu ndiye alituumba na anajua tunataka nini na anajua hatutaki nini, ni yapi yanayotufaa na ni yapi yasiyotufaa. Boga, nadhani sote tunaona boga au tango au tikiti. Ukienda kule shamba utakuta mti ambao unabeba boga ni kamti kadogo sana hivi, kamti kadogo tena dhaifu. Lakini upande wa pili kuna matunda mengine yanaitwa zambarao. Zambarao ni kamti katunda kapata hivi, katunda kadogo, lakini mti ambao unaibeba zambarao ni mtu mkubwa, mti kabambi. Jamaa mmoja alipita kwenye mti wa zambarao akaangalia, akaona tu matunda wenyewe na mti wenyewe. Kisha akaenda kwenye boga akaona boga ukubwa wake na mti wake. Akasema kwa kweli aliyeumba hivi hakufanya akili kabisa. Hapa akili haikubali. Ilikuwa inabidi hili tunda kubwa libebwe na mti mkubwa na hili tunda dogo libebwe na mti mdogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumuonesha Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Alitaka kumuonesha kwamba yule ambaye aliyeumba anajua ni kwa nini aliumba. Huyo huyo mtu kapatwa na usingizi, akataka apumzike, kenda akapumzika chini ya mti wa mzambarao. Upepo ulivuma, zambarau moja ikateremka ikamwangukia kwenye kichwa, kwenye jicho. Alipoamka akafikiri yale ambaye alikuwa anawazia, laiti kama huku kwenye huyu mti ndio pangelikuwa boga na ndio limeteremkia kwenye jicho langu, maisha yangu leo yangekuwa wapi? Au jicho langu lingekuwa wapi? Akaamini kwamba wakati mwingine usitumie akili yako. Akili yako inaweza ikaona kitu, lakini ambaye aliumba hiyo akili yako aliona kingine tofauti na kile ulichokiona. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mwenyezi Mungu anasema wamefaulu waaminifu. Imani ni kitu ambacho ni fikra ambayo ukishaibeba ukaiamini ukweli wa kuiamini, hata paje nini haibadiliki. Kuna visa ambavyo tunavyosoma kwa maswahaba, mwisho unadhania hapana, hawa hawakuwa binadamu wa kawaida, hawa labda walikuwa ni malaika, kwa sababu binadamu wa kawaida hawezi kufanya haya ambayo tunayafanya. Lakini kwa sababu walikuwa na imani, waliweza kutuonesha mifano ya ajabu. Sote tunamjua Bilal ibn Rabah, namna gani alivyoingia dini. Alikuwa ni mtumwa, ni mfanyakazi kwa baba mmoja miongoni mwa watukufu wa Maka. Alipokuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ameleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kifikra ambaye angeleta mapinduzi katika maisha ya kijamii. Wale ambao walikuwa ni watukufu katika mji wa Maka wangejikuta wako sawa na wale ambao walikuwa ni madhaifu, sawasiyatun kasnanil mushit, wangelikuwa sawa watu wote. Kwa hiyo wale ambao waliokuwa katika mji wa Maka ni watukufu ndio madhalun, sio kwamba hawakuuona ukweli. Ukweli waliuona vizuri sana, lakini wakakaidika kuufata kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Vipi bwana, sisi watukufu tuwe sawasawa na hawa kina Bilali ambao tulikuwa tukiwatuma, tunawaadhibu, tunawafanyisha kazi za chini? Haiwezekani, hatuwezi kumwamini huyu. Labda angeleta mengine katika hiyo dini yake akasema kuna tofauti na hivi, tutamfuata, lakini tuwe sawa na hawa haitowezekana. Kwa hiyo Bilal na yule ambaye alikuwa na mhukumu ni watu wawili ambao tunaweza tukachukulia kwa mfano wa imani. Nini imani? Huyo ambaye anayemhukumu Bilal anamwambia, bwana, achana na hiyo mambo ya kumwamini Muhammad, bila hivyo nitakupa adhabu kali. Bilal akamwambia, fanya utakalo, lakini mimi kuacha kumwamini Muhammad siwezi, kwa sababu nimekwisha uona uhaki. Kwa hiyo alikuwa anamchukua Bilali kwenye jua la mchana, kati ya mchana, jua kali, katika sahara, katika jangwa la Maka, mchanga wenyewe ukiingiza mikono. Zamani kule Mina tulikuwa tukichoma nyama, tukienda Maka tunachoma nyama kwenye mchanga, kwenye jiwe unaiweka nyama inawiva, unakula. Sasa fikiria ni moto wa kiasi gani huyo. Sasa hapo ndipo alipokuwa anawekwa Bilali, analazwa kwenye mchanga, kisha linawekwa jiwe kubwa kwenye kifua chake wakati wa jua kali, kisha na mikwaju mijakora kwenye mgongo wake au kwenye kifua chake. Anaadhibiwa muda wa masaa mangapi? Hata wale wenye kumwadhibu wanachoka, mwisho wanakuwa wanapishana pishana, kafanye wewe dakika 10 na wewe dakika 10 na wewe 10. Lakini zinapofikia dakika 30 za kuadhibiwa, wanamwambia tumuulize, labda hii adhabu itakuwa imemfanya arudie kunako fikra zake. Bilal, unasemaje? Utaacha kumwamini Muhammad ili tukuache? Anamwambia ahadun ahadun fardun samad, ni mmoja tu ninayemwamini, kurudia kuabudu masanamu haitowezekana. Sasa we Bilal ni binadamu wa namna gani? Adhabu zote hizi, basi mkufuru hata kidogo ili tukusamee. Anamwambia sikilizeni, niwaambie ndugu zangu, hizi adhabu ambazo mnazonipa zinafika kwenye kiwiliwili, Hichi kiwiliwili ambacho ni kifa kitakuwa ni chakula cha vidudu kule kaburini, lakini hizi adhabu ambazo mnazonipa hazifiki kwenye roho. Muhadhara Sheikh Yusuf jana, mwanadamu anaumbwa na roho na mwili. Mwili una kazi yake na roho ina kazi yake. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa imani ya Bilali, pamoja na adhabu yote hiyo ambayo aliyoipata ya kufikia kuyapoteza maisha yake, lakini hakuweza kubadilika, alikuwa kwenye istiqama. Walladhina hum anil laghwi muridun. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa sifa za waaminifu ni kwamba kuna mambo mengine ya kiupuuzi, mambo ya kiupuuzi, mambo ya kiupuuzi, maneno ya kiupuuzi, mipango ya kipuuzi, muriduna, wanaipa migongo. Hawafanyi mambo ya kiupuuzi, hawana mipango ya kiupuuzi, mipango ya kukaa kwenye kijiwe wanamsema fulani, wanampandisha fulani, wanamteremsha fulani. Utadhani wao ni mawakili wa Mwenyezi Mungu, walipangwa na Mungu kwa ajili ya kumuinua huyu na kumteremsha huyu. Kazi hiyo hawana. Hii ni sifa ya waaminifu. Ili uwe miongoni mwa watu wenye istiqama, ni lazima maneno ya kiupuuzi, kukaa unawasema watu, unawasengenya watu, unahamisha maneno kuyatoa huku kuyapeleka huku kwa lengo la uharibifu, basi wewe hauko katika istiqama. Walladhina hum lizakati fa'ilun, watu wenye istiqama pia ni wale ambao zaka zao wanazitoa, kile ambacho alichowapatia Mwenyezi Mungu kama uwezo wanakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo kazi nzuri ambayo mtoka kuifanya muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri na azipokee sadaka zenu. Walladhina hum anil laghwi muridun. Aya hii ukiisoma haraka haraka utasema tu kwamba kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analenga hapa, uhusiano kati ya mtu na mtu mwingine. Lisalatihim khashi'un, uhusiano kati ya Mungu na mja na Mola wake. Kwenye swala ni uhusiano wa wewe na Mola wako, lakini kwenye aya kufuatia anil laghwi muridun ni uhusiano wa wewe na mtu mwingine, ule jirani yako, yule ndugu yako, yule jamaa yako. Ni lazima uhusiano kati ya wewe na yeye uwe uhusiano mzuri. Na utakuwa vipi uhusiano mzuri kati yenu? Ni kukosa kuikaa unamsengenya huku, ni kukosa kuikaa unataja mabaya yake huku, na kadhalika na kadhalika. Mtu mwingine anakwambia, bana, sijasema uongo, yale niliyosema kwa fulani sijasema uongo, niko sutwa tu, lakini siko muongo. Sasa uko sutwa vipi? Niko sutwa kwa sababu nimekuelezea wewe ambao usiotaka kuyasikia, lakini sijasema uongo kwa sababu hizi ndio tabia za yule bana. Sasa Mwenyezi Mungu alikwambia, ndio alikuweka wewe wakili umwangalie yule na kwenda kuwaambia wengine. Mwenyezi Mungu hajakuweka wewe uwe wakili wa kutizama makosa ya fulani na kuwaelezea watu wengine wa kina fulani. Kwa hiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuomba tuwe na istiqama katika kuboresha mahusiano yetu na watu wengine ambao tunaishi nao. Sura hii ilipoteremka, ziliteremka aya 11. Saidna Umar ibn al-Khattab radhi za Mungu zimwendee anasema tumeteremshiwa aya 11 leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye atazitekeleza aya hizo, kana ala Allahi haqqan an yudkhilahu aljanna, atazitekeleza aya 11 hizo, basi Mwenyezi Mungu hatakuwa na khiana ya kukosa kumuingiza peponi, kwa sababu aya 11 hizi ndizo zinaonesha istiqama na maisha ya mtu katika dunia yake hii. Suratul Mu'minun ni sura ngapi ayuha alhafidh? Yuko wapi hafidh wetu? Ni sura ngapi katika Qur'ani? Laisa hunaka man yahfadh. Suratul Mu'minun mutaangalia kwenye msahafu kisha mutaona Suratul Mu'minun aya 11 za mwanzo Chukueni kwamba ndiyo katiba yenu ya maisha ya kila siku. Ni lazima watu ambao wanadai kuwa Waislamu kuweko na dalili ambazo zinaonyesha kwamba ni Waislamu, na dalili hizo ni matendo yao. Na kuna watu wengine ambao wanatangaza kuwa wao ni Waislamu, lakini dalili hizo hazipo. Hawatekelezi yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa na Uislamu miongoni mwa takalifu na ilzamat. Wanakuwa ni Waislamu wa kujiita kwamba ni Waislamu, lakini hakuna athari yoyote wala hakuna matunda yoyote katika yale ambayo wanaitangaza kuwa ndiyo imani yao. Kufuata njia za uongofu na kujiweka mbali na matamanio ya nafsi zetu. Kufata njia ya uongofu na kujiweka mbali na matamanio ya nafsi zetu ni katika mambo ambayo Uislamu ulitulazimisha tuyafanye ili tupate istiqama. Rajulu min al-ansari qala ya Rasulullah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala sallallahu alayhi wasallam qul amantu billahi thumma istaqim. Ile hadithi ya ule jamaa wa Madina alikuja kumuuliza Mtume, niambie neno lidogo sana ambalo litanisaidia, sintokuwa na sababu ya kumuuliza mtu mwingine baada yako. Mtume akamwambia, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Maana yake uwe na mambo mawili katika maisha yako, uwe na fikra ambayo unaiamini na pia uwe na matendo ambaye yanakubaliana na hiyo fikra ambayo uliiamini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha tusiweze kufuata matamanio ya nafsi yetu, na akatuonesha kwamba kufanya hivyo ndiyo wasila, ndiyo njia nyepesi ya kutupeleka kunako upotofu. Wala tattabi'u alhawa fayudillaka an sabilillah, usifati matamanio ya nafsi yako yakakupoteza yakakupotosha kunako njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha kwamba ukweli, kuifata haki na kufata matamanio ya nafsi ni vitu viwili ambavyo haviwezi kwenda katika njia moja. Ni lazima kimoja kiende huku na kingine kiende huku. Ittiba'un lilhaq wattiba'un lilhawa ala tarafai naqid, ni vitu viwili haviwezi kwenda sambamba, haviwezi kwenda katika njia moja. Ni lazima kimoja kiende huku na kimoja kiende huku, au ufate matamanio ya nafsi yako au ufuate ukweli.